Haya, ilikuwa masala yamekwisha, lakini mmeona hilo swala lilivyokuya. Manake ni swala limemtokea na haki. Asema mzee alimuona akivuta tasbihi, akamwambia we mbarobaro, ya nini kuvuta tasbihi? We huna hata madhambi, bakhti yako. Ungemuuliza, je, we mzee unayo? Mbona huvuti? Maanake mimi sivute tasbihi kwamba mimi sina madhambi. Hawe mwenye nayo, mbona huvuti? Masala ya tasbihi nafikiri wanazuoni wameelezea kwa uwazi sana kwamba Ibn Mas'udi alikuwa nayo, Abi Huraira, kwa sababu Abi Huraira alikieta istighfari kila siku 12,000. Hebu niambie wewe 12,000 na hadithi sahihi, utaweza kweli uketi vidole tu hivi 12,000? Wakasema kana lahu khaytun aswad, alikuwa na uzi mweusi ameupiga mafundo. Ta tasbihi, uzi mweusi ameupiga mafundo, una alfu mafundo alfu, ndo tasbihi. Lengo la tasbihi ile imeitwa tasbih, yani ni kitu cha kukufanya wewe umsabih Mwenyezi Mungu. Maana kuwekwa idadi ni kuweza kusaidia kwamba wewe umeleta kwa idadi gani, ingawa si muhimu kujua tumemtaja Mungu mara ngapi. Ni uzuri kumtaja Mungu mara nyingi, lakini ni muhimu tujue tumemwasi Mungu mara ngapi. Ya reti mngekuwa twahesabu madhambi yetu kuliko kuhesabu mema yetu. Muone mtu, bwana, unani tasbihi yako ivuta taratibu, mwambie mi yangu huvuta maovu, kifanya ovu huvuta, kisha mpate kujua mmefanya maovu mangapi. Wewe mtu nena sihaba leo angalau nini? Sihaba nishapiga makara yangu matatu, nishavuta tasbihi zangu tatu hapa alhamdulillah. Maovu umefanya mangapi? Hajui, yani maovu bila hesabu. Kinyume, au sio? Ingekuwa tumwasi Mungu kwa hisabu, tumtii Mungu bila hisabu. Lakini sisi ni kinyume, ibada kwa hisabu, maasia bila hisabu. Almuhimu nitaka nikujibu hapo kwamba si makosa kuwa na tasbihi, si makosa. Waweza kwa vidole sawa, huwezi kwa vidole sawa, waweza kwa tasbihi sawa, ni digital sawa. Zote hizi ni kitu cha kuweza kukumbusha wewe tu kwamba ni idadi maalum. Pia kuna nukta moja nataka nielezee. Kuna wengine wakwambia haifai kumtaja Mwenyezi Mungu kwa mkono wa kushoto, basi na wakifunga swala wafunge Allahu Akbar, au sio? Umesikia bwana? Mwito rafiki yangu alifanya haoni. Umesikia? Hiyo yako manake special. Sami Allah moja moja tu, sami Allah. Maana usi wa kushoto pia. Ubaki hapa hapa Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allah. Hii wewe huangalii ni kushoto, wewe angalia ni nini? Hisabu. Hii angalia. Na ukiinua pia wakati kuomba Mungu usifanye yao, sio? Utakuwa pia wamuomba. Unajua kuna mambo mengine jamanini, tuneneni kweli. Kuna mambo mengine yatakiwa. Kwa hiyo mimi kuna watu hunilaumu, naambia wewe ustadhi ukizungumza hutoi hoja hata moja. Hela kuna hela wewe wataka hoja, ukiomba Mungu huomba kwa mikono. Kiwa huwa kushoto ni mbaya, yani ni kuinua, au sio? Mimi nakumbuka yana mmoja aliniuliza swala moja. Akanambia ustadhi, yafaa kuna na Jumaa Karim. Karimu ni la Mungu. Karimu ni la nani? Au sio? Yeye unaambia mimi karimu ni la Mungu. Nikamwambia si makosa, Mtume alituambiaje? Idha jaakum karimu qaumin faakrimuhu. Sasa huyu karimu qaumin ni Mungu? Mtume atuambia akija mtukufu wa watu na nyinyi mfanyeni, mtukuzeni, mkirimuni. Sasa huyu karimu, wewe mtu afaa kuwa karimu. Ramadhani tu ikiwa karimu huwa Mungu, lakini wewe ukiwa karimu hui Mungu. Tupo hapa. Mimi nikamuuliza Rahim ni la nani? Ha? Arrahmani, hadithi maarufu, arrahimuna yarhamuhumu Arrahman. Arrahimuna, arrahimuna wengi, mmoja ni Arrahim.
Wakiwa wengi utasema rahimuna. Sasa Mtume ameita wenye rehema, wenye sikitiko. Miungu hawa. Unajua kuna majina, kuna sifa, niwape faida. Kuna sifa za Mungu wewe wataka wafaa ujipambe nazo. Mungu mwenye kusamehe, wewe watakiwa usamehe. Hatutakwambia wewe umetukua sifa ya Mungu, yatakiwa. Sisi usoma Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Kwa hiyo kazi ya kusamehe ni nani? Na mimi nikikwambia wewe msamehe mtu, nitakuwa nimekupa kazi ya Mungu? Ha? Nikikwambia mtu msamehe, nimekupa kazi ya Mungu, sikupa kazi ya Mungu? Shirki hiyo. Shirki. Mwenyezi Mungu innaka afu, kazi ya kusamehe ya nani? Yaani si kusameheana, akuudhiwa kuna kumsamehe, utakuwa umefanya kazi ya Mungu? La, kuna sifa hufai wewe kujipamba. Mwenyezi Mungu ni mutakabbir, hufai kuwa mutakabbir. Mwenyezi Mungu ni jabbar, hufai kuwa ni jabbar. Mwenyezi Mungu ni malik al-muluk, hufai kuwa malik al-muluk. Mwenyezi Mungu ni Rahman, hufai kuwa Rahman, lakini wafaa kuwa Rahim. Wafaa kuwa Rahim, hufai kuwa Rahman. Mwenyezi Mungu ni Ar-Raziq, hufai kuwa ni Ar-Raziq wewe. Mwenyezi Mungu ni Al-Khaliq, ni mwenye kuumba. Wewe waweza kuwa ni sababu ya riziki, lakini sio mwenye kuruzuku wewe. Wewe ni sababu ya kupatia riziki, lakini sio mwenye kuruzuku. Mwenyezi Mungu ni Al-Khaliq, hufai kuwa wewe ni Al-Khaliq. Lakini Mwenyezi Mungu ni Al-Latif, ni mpole. Wewe hufai kuwa mpole, hufai kuwa jeuri. Sasa unajua kuna majina mengine tusipende tu tukasema haifai. Kwa nini haifai? Iko hadithi neno haifai. Nena Karim ni neno la Mungu, maina mingi ya Mungu. Na hadithi tele Mtume swalla sallam alifananisha mtende, mwanadamu mumin ni kama mtende. Mtende ni mkarimu, ukiwa hai utachuma tende yale mayani yake utafanya nini? Sakafu. Ukianguka lile gogo utafanya nini? Maskani, ndo baraza, au sio? Na ndio mumin ana nyanja tofauti tofauti za kufanana. Akanena ukarimu wa mtende ndio ukarimu wa mumin. Sasa ukiwa mtende ni mkarimu, Mungu sasa naambia la, kitu zingine tutumie akili tu. Kwa hiyo wewe unataka kutumia tasbihi, hata mikono miwili shika, hakuna neno. Usivae shingoni tu, si uzuri.